Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki KKAM, Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini, chini ya Askofu Dr. Edward Mwaikali limeingia katika historia nyingine miezi 8 tangu kujiondoa KKKT baada ya kuwabariki wachungaji 21 akiwemo Jonas Mwasongela mwenye umri wa miaka 90 aliyefanya huduma ya uinjilisti kwa miaka 66. Hafla hiyo iliyojumuisha waumini zaidi ya 2000 imehudhuriwa na maaskofu wastaafu Profesa Hans Mwakabana, Jobu Mbwilo na Askofu Isaya Mengele, ambapo kabla ya kutoa mbaraka maaskofu hao wametoa neno.
Leo kwenu ni hatua nyingine ya kufurahi zaidi. Ile Jumapili ya tarehe 17 Julai ya mwaka 2022 mlifurahi. Pia furaha ya leo ni furaha kubwa zaidi, kwa sababu mzazi yeyote wa Kiafrika, nami nikiwa mmojawapo, hufurahi zaidi ikiwa mtoto wako aliyeoa au kuolewa upatapo habari njema za watoto kubarikiwa kupata uzao wao. Ndani ya kipindi kifupi sana cha miezi 8 tangu muamue kishujaa na kijasiri kuwa Waluteri wa Afrika Mashariki, leo mnatoa daraja la uchungaji kwa wabarikiwa 21. Haya ni mafanikio na matunda makubwa sana yenye sababu kubwa ya kumshukuru Mungu. Tangu wakati Yesu anauanzisha Ukristo, alikutana na changamoto kubwa ya kuwa na watendakazi wachache wa kukabiliana na mavuno ambayo yalikuwa mengi sana, watendakazi wakiwa haba, sembuse ninyi. Lakini furaha yenu ivuke zaidi ya hapo, kwa sababu leo wengi wangefurahi kusikia KKAM Mbeya ilizaliwa na mara ikafa. Wangefurahi sana. Ndio maana na hata sasa Bado wanawadhihaki na kuota ndoto zao za mchana, ati hiyo ni nguvu ya soda.
Nawasalimu sana nyote katika jina la Bwana. Naomba mzidi kushikamana nyuma ya askofu wenu, tusonge mbele.
Kwa upande wake, Askofu Edward Mwaikali amewataka wachungaji kueneza neno la Mungu na kusahau yaliyopita, huku akiwataka wake wa uchungaji kuwa wakarimu.
Ibada yetu ya siku hii ya leo inaambatana na tendo la baraka sana ambalo limetuweka hapa Mbeya leo katika kanisa letu kuu la Rwanda, yani mbaraka wa ndugu zetu hawa wataradhia uchungaji ili wabarikiwa uweze kwa wachungaji, na mnaona walivyopendeza. Na ndugu zangu, pamoja na changamoto kubwa kwamba eneo halitoshi, lakini leo ni siku aliyeifanya Bwana. Hawa ndugu zetu waliosimama mbele yetu ndio wachungaji wa kwanza kubarikiwa ndani ya kanisa letu la KKAM. Wengine wote mnatuona tunakola na stola, tulitoka mahali, lakini hawa ndio KKAM kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, mnapoingia kwenye utumishi huu, kanisa lina furaha sana sana kuwapata askari wa Bwana, watumwa wa Kristo, watumishi wa Mungu watakaoibeba kazi hii kwa furaha na kwa nguvu na kwa moyo wote. Bwana asifiwe. Basi tuianze ibada yetu hii ya siku ya Bwana ya 8 kabla Pasaka katika jina lake Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ameni. Msaada kwa wenzi wenu ambao ni wachungaji. Hata mkipita mkitembea waseme huyu ni mama mchungaji. Hata mkiwa kwenye kundi waseme hapa pana mama mchungaji, pana mama shemasi. Ndugu zangu, huduma hii yetu ya uchungaji ni takatifu sana, ingawa Mungu imempendeza kutupatia sisi wenye dhambi, lakini ni takatifu sana. Miongoni mwenu mlizoea mnakula miwa hata barabarani tu, wala muone shida. Hata mahindi unanunua muhindi unakula tu, yani uone hata shida. Nyie ni wachungaji. Hata kama una hamu sana na muhindi, nunua, weka kwenye pochi yako, kakae mahala ambapo ni pasalama, ule kama mama mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanapenda kuvaa suruali lakini kumbukeni kwamba nyie ni mama wachungaji. Kwa hiyo hata ikatokea umevaa suruali, hiyo ni suruali ambayo ni ya suti ambayo inakutambulisha kwamba wewe ni mama mchungaji. Washarika wana fashion nyingi, lakini msige mambo yote ya Wakristo, bali nyie mwigeni Kristo anavyoelekeza. Jambo la mwisho, nyumba za wachungaji ni kituo cha polisi, ni kimbilio pa wasiojiweza, matajiri na masikini. Wengine najua mlizoea mkipika kawali, wageni wakija mnakwenda kuficha. Sasa mmekuwa mama wachungaji ambao Mungu amewadhamini, mlitunze kundi la Mungu kwa niaba yake yeye mwenyewe. Kuweni wakarimu kwa watu wa Mungu mnaowajua hata msiowajua, Wakristo hata kwa wasio Wakristo. Na kwa namna hii mtafika mahala mnawahudumia hata malaika wake Mungu katika utumishi wake. Mungu awabariki sana. Ameni.
Aidha, msaidizi wa Askofu Dr. Nyibuko Mwambola naye alipata fursa ya kutoa neno.
Askofu akishasema kwamba kuna Jubilee mwezi wa 7 sio jambo dogo. Tuna kazi ya kujenga mahema na mahema tulishamaliza. Sasa tunaanza kujenga makanisa mazuri na ya kisasa kwa vyovyote. Na tutayajenga kweli, sio mzaha. Tutayajenga kweli. Ngoja tumalize taratibu huko za kiserikali, tusije tukajenga uambiwe vunja.
Na maadui wako mgongoni. Lakini kwa sababu hilo swala amelitamka madhabahuni, jambo hili mzee Mwakipesile, sisemi utakuwa kiongozi, lakini kama mzee wa kanisa kuu na MC Chaula yuko wapi? Naomba usimame. Naomba usimame. Asante. Ninaomba jambo hili sasa kuanzia kesho asubuhi mwanze kuitana na kuliwekea mikakati ili neno alilosema askofu hapa tusije tukaanza tena maandalizi yake mwezi wa 4. Na wazee wamethibitisha tunataka iwe nzuri nzuri, sio wa makao makuu kwa vyovyote, askofu na wenzetu kutoka nje, kutoka Marekani, kutoka Ujerumani wanaotupenda washiriki kwenye ibada hii. Kwa niwaombe ndugu zangu, asante sana.
Tangu kujiondoa KKKT, kanisa la KKAM limeendelea kufungua makanisa ndani na nje ya nchi, ambapo kanisa jingine limefunguliwa Lilongwe, Malawi, na hivi karibuni wanatarajia kufungua tawi jingine mkoani Iringa. Kutoka hapa makao makuu ya kanisa la KKAM Ruanda jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, Mbeya Yetu Online TV.